Waziri wa Nchi, Ofisi ya Rais, Menejimenti ya Utumishi wa Umma na Utawala Bora, George Simbachawene ameonyesha kukerwa na baadhi ya wakurugenzi na wakuu wa taasisi za serikali wenye tabia ya kuwafokea watumishi walio chini yao, wakiamini kufanya hivyo ndio uongozi. Amesema baadhi yao hudiriki hata kuwatukana watumishi hao, huku akisisitiza kwamba jambo hilo ni kosa kubwa na kama kiongozi ana ufanisi lakini anafikia hatua ya kutukana watumishi, huyo hafai kabisa, kwani zipo kanuni, taratibu na sheria za utumishi wa umma za kuchukua kama mambo hayaendi sawa. Ametoa kauli hiyo wakati akiongea na watumishi wa Chuo cha Utumishi wa Umma Tanzania katika kampasi ya Dar es Salaam. Mimi ni Bakari Chijumba.
Maana kuna watu wanasomaga ili waje wakomeshe watu. Wapo. Hata huko watakuwa wapo. Yaani yeye alikuwa anasoma halali ili aje akipata nafasi aje akomeshe watu. Wako watu wa namna hiyo. Kama ni waziri alikuwa anagombea huko anapambana, akipata ubunge aje ahakikishe anashughulika na watu. Yaani asili yake ni watu. Kama ni waziri, kama waziri wa utumishi, mbwembwe zake utachoka. Yaani yeye anataka kushughulika na watu, anataka kucheza show. Anataka kucheza show kwenye maisha ya watu. That does not mean kwamba tuna compromise commitment, performance. Hapana. Unaweza ukawa huna mbwembwe, unaweza ukawa ukomeshi watu, lakini ukafanikiwa sana malengo yako, kwa sababu kubwa ni kufikia malengo, kubwa ni kufikia targets. Unaweza ukawa hukunji sura, hununi. Kama una hamu ya kununa, si mwenyewe mkeo na watu wako huko. Wewe unakuja kununia majitu ambayo yeye ana familia zao, yana nini, huko tunaelekezana. Kama mtu hatufai, kuna hatua za kuchukuliwa kwa mujibu wa sheria za utumishi wa nini? Wa umma. Sio mpaka na kununiana, kutukana na matusi. Kuna wabosi wengine bwana wanatukana mpaka matusi. Yaani wewe mtumishi wa umma, wewe mtumishi wa umma, wewe leo ni bosi, alafu unaweza kutoa mpaka matusi koridoni. Kwenye utumishi wa umma hakuna hicho kitu. Ni kosa kubwa. Kama kuna bosi anataka kufanya ufanisi, anataka kufikia ufanisi, lakini anafikia mpaka anatukana watumishi, hafai. Hafai, hafai mara mbili, mara tatu, hafai. Ziko njia za kufanya katika utumishi wa umma, ziko kanuni, ziko sheria. Kama ni kuna swala la uadilifu, hatutukanani, bali tutaelekezana, itaundwa kamati, itashauri huyu mtu achukuliwe hatua gani, ataitwa, ataulizwa. You don't need to shout. Hivi vitu ni maslahi ya umma, ni public interest. Wewe unafanya kama ni cha kwako binafsi. We are sometimes being wrong, hasa sisi viongozi. Kama unadhani ukifoka, ukionekana umekuwa mkali, yani ndio umetekeleza wajibu wako kama kiongozi, as a boss. No, sisi kwetu tunaojua mambo tunajua umelelewa tu vibaya kutoka kwetu. Umelelewa tu vibaya. Lakini huku utumishi wa umma, mtu amekosea, anachukua hatua za kibinadamu. Tena wewe cheka kabisa. Unacheka tu. Basi mtu anaumia, huku unacheka. Na hatua anachukuliwa. Hivi anacheka naye anapenda. Kama hafai, huna haja ya kugombana. Kuna wabosi bwana mpaka wanatukana bwana. Ninyi washenzi mtanitambua kwenye utumishi wa umma. Haiwezekani.